Watumishi wa Mungu, penda sana kusikiliza, lakini penda sana kuangalia pia.
Even in the servant of God. Like to listen, but also be very cautious in watching.
Maana yake unaweza kuwa mtumishi, kazi yako ni kuhukumu watumishi wengine.
Because you might be a servant. Your work is to just condemn other servants.
Tafsiri yake nini?
What is the meaning?
Wewe uko safi kuliko wao.
You are pure more than them.
Wewe uko pure, wewe uko safi sana kuliko wao.
You are so pure more than others.
Sema amen.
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 Kaanza kusema watumishi wale, watumishi wale.
Those servants, those servants.
Fanya kazi uliopewa na Mungu.
Do the work you are given by God.
Kwa sababu hautaulizwa habari za yule, utaulizwa habari zako.
Because you won't be questioned about that one, you'll be questioned about you.
Ha, yule anatumia maji ya upako. Basi miujiza inatokea ile ya maji ya upako.
The other one is using anointing water. The miracles of anointing.
Fanya wewe bila maji.
Do without water.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hello.
Amen.
Hii kazi ya Mungu inahitaji hekima sana.
This work of God needs a wisdom.
Unahitaji kutembea kwenye reli yako.
You need to walk in your own level.
Amen.
Na issue nyingine inayoharibu watu
Another issue that destroys people
ni kutafuta kitu ambacho kinafanya watu
is seeking for something that makes people
wakufuatilia kwenye mitandao.
follow you on social media.
Lakini wakati huo huo unaweza ukakosea kwa Mungu.
But at the same time, you might do wrong before God.
Kazi hii ya Mungu, ziba masikio, mwangalie Mungu.
This work of God, just close your ears and behold God.
Amen.
Kila mtu aende kama alivyoitwa.
Everyone should go as he is called.
Amen.
Maandiko yanasema kila mwanadamu, kila aliyeitwa na aenende sawasawa na wito wake.
The scriptures are saying every man, whoever is called should go according to their calling.
Wito wangu haufanani na wito wako.
My calling is not the same as your calling.